Zikitolewa kule Kakamega. Je, Chakara ni miongoni mwa wakulima wa miwa kule. Je, yeye ni wa KCB ama sijui ni wa benki gani, kama amepata ama bado? Chakara, rais baada ya kumaliza alisema kama uko KCB basi huenda wewe tayari pesa yako ya bonasi imeanza kuingia. Sijui wewe wale unajuana nao Kakamega wameanza kupata ama bado?
Mimi si mkulima wa miwa. Mimi ni mkulima wa mahindi na mfugaji kuku na mbwa wanne. Lakini safari ya rais kule magharibi inaashiria mambo kadha. Kwanza kabisa ni ule urafiki alio nao na watu wa magharibi na vile ambavyo watu wa magharibi sasa wanaanza kuelekea upande wake ama kuwa na imani katika uongozi wake. Na pia vile vile kisiasa iko na implications, kwa sababu katika uchaguzi uliopita sio magharibi yote ilimpigia rais kura. Actually mahali penye alipigiwa kura sana ilikuwa ni Bungoma.
Bungoma ndio.
Wale wengine Kakamega wapi walipigia Raila Odinga na ODM. Na kwa hivyo sasa, kwa sababu kuna changamoto pale kwenye mlima, kumbuka kwamba rais siye rais tu, bali ni mwanasiasa. Kwa hivyo katika kule kupiga hesabu yake, akiangalia marafiki, anaona pale magharibi ako na marafiki ambao anaweza kuwaamini, na akiingia nao katika covenant wanaweza kuaminika, kwa sababu watu wa magharibi ni watu wa kuaminika. Sisi ni watu ambao tukisema ndio tunamaanisha ndio, tukisema la ni la. Kwa hivyo kulingana na vile ninaona, magharibi wanasema ndio. Kwa hivyo kama rais, kama mwanasiasa pia ni lazima aendelee kuconsolidate ile relationship na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa strong and stronger. Lakini kumbuka kwamba rais ni rais wa taifa zima. Akitoka pale magharibi hatapiga kambi kule miezi miwili mitatu, hata amekuwa huko siku chache tu. Akitoka pale ataelekea kwingine. Mwezi uliopita alikuwa kule Nyanza. Akitoka pale labda ataelekea Pwani ama aelekee Ukambani au kwingine. Na hata pale mlimani, kumbuka pia ni Kenya, ni walipa ushuru, na rais vile vile ataenda kule. Licha ya wale ambao wanasema kwamba wameshika kifunguo ya mlima, wameingiza kwa mfuko, wameenda nayo vacation Mauritius. Rais ni rais wa taifa nzima. Atakwenda Garissa, atakwenda Nyeri, atakwenda Kitui, atakwenda Kwale, atakwenda kila mahali, kwa sababu Wakenya wote wapo chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Licha ya kwamba kuna wale ambao wanapinga uongozi wake ama hawafurahii jinsi ambavyo anaongoza taifa, lakini kumbuka wote ni walipa ushuru na wote ni Wakenya, na rais ni rais wa Kenya wote.
Nurdin, je, unadhani kuna haja ya sasa hivi kujaribu kulitongoza tongoza eneo la magharibi ili liwe karibu naye, kwa sababu ameona kidogo huku Central kura huenda zisijae zilivyojaa kama 2022?
Naam. Kwanza kabisa tukisema ukweli ni kwamba amesema kwamba hajaanza kampeni, lakini ukweli ameshaanza, na ni ukweli. Tunajua anapenda
Yuko kazini, yuko kwa development tour.
ni development, lakini ukisikia maneno ambayo anasema pale anamrushia bado ule cheche za maneno ule alikuwa naibu wake. Wako kampeni, katika hali ya kampeni, na tunajua ni mtu ambaye anapenda ile mapema ni best. Sasa ameshaanza, labda anahisi kwamba ashamaliza zile ahadi ambazo alipeana.
Rais ni mkulima na mkulima siku zote huanza kuliandaa shamba lake mapema.
Lakini sasa swali ni kwamba kazi itafanyika lini? Kwa sababu kuna mambo mengi watu wanauliza. Kuna yale maswali ambayo Silasi alimuuliza akakasirika, juu ni ukweli. Haizi tatua zile, ni kujaribu kupanga siasa yake. Vile amesema ni ukweli. Ile kikapu ya Mount Kenya imepungua.
Unajua kama imeisha kabisa, ila kile kikapu imepungua. Na anajaribu kutongoza eneo tofauti aone kama ataweza kupata kura zile. Anahisi ya kwamba anaweza zipata kwa sababu anamuona ni kama Raila Odinga katika hali ya mwisho ya siasa yake, lakini huwezi jua na mzee yule, mambo yake ni mengi.
Ni mengi.
Tutajua mwisho wa uchaguzi ambao utafanyika mwezi ujao. Lakini ukiangalia kwa ukweli ni kwamba ameanza kujaribu kutafuta uhusiano mpya, akishuku ya kwamba vile kura zile alipata kule zitapungua. Lakini swali litakuwa kura zile alipata kule, lugha ya kimombo wanasema ni sure bet. Hapa kidogo eneo magharibi unajua ipigi kura yote pamoja.
Kama block, ndio.
They are very generous. Utakuja wewe kama una maono mazuri watakupatia, kama hauna watapatia mwingine.
Ndio.
Sasa itakuwa ni vile itaweza kujaza kweli, ndio ni wengi, lakini itaweza kujaza kweli block kama vile Kenya ilimpatia. Hiyo ndio swali. Lakini pia dhidi ya hapo ama mbali na hapo, kuna vile ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2027 ni mbali kidogo, na mambo yanafanyika hapa mbele. Unajua sasa hizo katika mfumo ya broad based, wengine wanaita bread based, sababu wako pale mezani, hakuna yule ambaye anaongea vibaya dhidi ya mwingine isipokuwa wale ambao wako nje hawakuli mkate. Lakini ukiangalia ukweli ni kwamba zile project ambazo amezindua kule ni katika ile hali ya kusema anajaribu uhusiano mpya nao. Hatujui kama itazaa matunda mwaka 2027 ni mbali, tutakuja kujua, kwa sababu kumbuke pia kuna wale ambaye pia wanajaribu kutengeneza ufuasi wao, kama anatembea anajaribu, hatujui kama itakuja kuwa kile ambacho anataka, lakini ni vizuri wacha atembee vile amesema ni rais, atembee kila mahali, lakini pale ambapo unatembea unajipanga kura, kwa sababu ametuambia hakuna yule atashinda, atamshinda. Vile ambavyo unajipanga kura, lakini pia fanya kazi. Kuna zile ahadi ambazo alipeana, hatujui kama mfanya nini, kama atazimalizia. Lakini hapa kwa sasa, mbali na ahadi, kuna mambo ya SHA ambayo watu wana maswali nayo, kuna mambo ya funding model ya vyuo vikuu watu wanauliza maswali. Kumbuka kuna wale ambao wanafunzi ambao wamepata alama zao baada ya kufanya mtihani, hawajui kama wataingia shule, hawajui itakuwa vipi. Kuna kesi ambayo ilikuwa kotini, kesi ile imeisha kotini, hakuna yule ambaye anazungumza. Waziri wa elimu haongei kuhusu ile, mpaka wanafunzi wa vyuo vikuu wanajiuliza itakuwa vipi. Mambo kama haya ni mambo ya kutatua kwa sasa. Ni vizuri amepeana ile anauliza bonus amepeana, lakini swali ni kwamba ni Mumias imetoa ama ni serikali? Kwa sababu kampuni ndio toa bonus. Kwa sababu ujue pia Auditor General tarudi kesho atuambie kuna mambo ambayo yamefanyika ni haki. Si vibaya kupeana bonus, lakini dhidi ya kupeana inapeanwa vipi? Unaelewa? Sasa iwe unafanya kazi hata kama unatafuta kura, kura itajileta yenyewe kama kazi imefanyika. Kwa sababu Wakenya watachukua manifesto yako, waseme uliahidi hii hii na hii. Kama tuseme ni mambo matano, anapeana mambo matatu, tuseme mambo matatu, uliahidi mambo matatu haya, kuna haya umeyatekeleza? Kama ndio, hapana. Kama ni sufuri, basi kura yako ni sufuri. Ndio.
Chakara.
Ndio, naam.
Sijui una la kuunganisha kutoka kwenye kauli za Nurdin.
Ni kweli vile Nurdin amesema, rais yeye aendelee kufanya kazi. Na wakati hatamu yake itaisha hii ya kwanza, Wakenya ndio wale examiners wataretreat waseme ulisema hivi mwaka 2022, tukiangalia hii exam hapa hujapita, hapa umeanguka. Kwa hivyo Wakenya wenyewe ndio watakuja kuamua. Na yale mambo mengi ambayo rais ameanzisha na serikali imeanzisha, kuna mengine ambayo hayajafanyika jinsi ambavyo walitarajia. Kwa mfano ukisema SHA na SHIF vile ilitarajiwa haijapik vile ilitarajiwa. Ni ile tuko nayo tunaita kwa Kiingereza teething problems. Lakini na pia kuna ile transition crisis na pia kuna ile resist change management, resistance to change, wale ambao walikuwepo pale. Kumbuka ile shida tulikuwa nayo na NHIF, baadaye unapata hospitali Kinoo ambayo ni ndogo imeperform surgery zaidi ya referral hospital, wana claim zaidi ya milioni 400. Kwa hivyo kulikuwa na hizo loopholes ambao wale walikuwa na run cartels pale kwa NHIF walikuwa wanajua kuziexploit. Kwa hivyo kudismantle hizo cartels, that's why ulikuwa unaona watu wengi walikuwa wanasema wote wahamishwe, wote wale wafanyikazi wa NHIF wote waende SHA, kwa sababu wale ambao walikuwa na insiders wao walikuwa wanataka bado waendelee pale ndio wakuwe pale.
Wabakie.
Kwa hivyo ukiona hizi changamoto nyingi, pia wale ambao zile cartels ambazo zilikuwa zina benefit na hizo loopholes za NHIF pia Wanachangia pakubwa kupiga hiyo kelele na kusema kwamba haifanyi, lakini ukweli ni kwamba kuna wengi ambao wamepata huduma na wamebenefit licha ya changamoto hapa na pale ambazo nadhani ni just teething problems, lakini naamini kwamba kwa miezi kadhaa hivi hizi changamoto zitakuja kupungua, lakini zaidi ya yote naamini kwamba hatimaye Wakenya wenyewe watakuja kujua kama ni ukweli hii kitu ilikuwa ni ujanja tu ama ni kweli ilikuja kutufaidi sisi kama wananchi.
Richard Otieno ni miongoni mwa maarufu sana katika eneo la Molo. Aliuawa siku ya Jumamosi katika njia tatanishi, wengi wakimuita rais wa Molo. Mauaji kama haya ya wanaharakati ambao ni wakosoaji wa serikali yanaichora taswira ya taifa la Kenya vipi, licha ya kwamba wizara imejitokeza ya kigeni ikisema taifa la Kenya ni taifa huru kwa wageni, ni taifa ambalo linazingatia sheria zote na haki za kibinadamu. Sitaki kuilaumu serikali na sitaki kumlaumu yoyote, lakini mwanzo alilaumiwa hata mbunge, na mbunge akajitokeza akasema mimi sijahusika kwenye taarifa ambayo tuliifanya hapa. Lakini huu ni mwanaharakati ambaye alikuwa mkosoaji. Unadhani kuna nafasi ya ukosoaji kwa serikali ya Kenya Kwanza?
Ni muhimu sana, sio tu kwa serikali ya Kenya Kwanza, hata katika organization yoyote ile. Kama viongozi, kwa Kiingereza tunasema they are averse to criticism, basi kunakuwa na changamoto, kunakuwa na shida. Wakati mtu unakuwa na watu ambao unakosoa, inakufungua macho. Unajua, mara nyingi ukiwa kiongozi, wale watu ambao umewapa majukumu fulani, wakati wanakuja kukubrief, wanasema umwami, mambo iko sawa, tumeshughulikia yote. Lakini wakati wale ambao the intended consumers wa services mnapeana, wakati wanapeana feedback, ndio unakuja kusema si PS waliniambia hii kitu inafanya, si waziri aliniambia. Kwa hivyo inasaidia rais sana kuliko kumharibia, kwa sababu mara nyingi ukiwa kiongozi wa taifa uko na mambo mengi sana ambayo unashughulikia na hauwezi kujua kila kitu, na mara nyingi wale ambao umepeana majukumu watakuja watakwambia, mzee, hii mambo tumeshughulikia, hata wananchi wanafurahia.
Kirungu Kang'ata.
Lakini wakati ukisikia mwananchi kwa ground anapiga kelele, then unasema unavuta aerial ukiwa kiongozi. Ukiwa wewe kiongozi mwerevu, unavuta aerial unasema, si pia aliniambia hii kitu inafanya. Kwa nini nasikia wananchi? Unaweza mwenyewe hata ukatuma mtu kando aende achunguze kujua kwamba ni ukweli, baadaye ndio uulize waziri, uniambia ya mambo ni sawa, kwa nini haya yanatukia? Na nimechunguza nimeambiwa ni ukweli, kwa nini mlinidanganya? Hiyo ndio njia ya kuongoza, kuwa open minded. Lakini mauaji ya wakosoaji wa serikali sio jambo ambalo ni zuri, na mauaji hasa ya Otieno imekuwa ni kwa njia ambayo ni tatanishi sana, na ukisikia yale mambo ambayo alikuwa anajaribu kukosoa na nini, sio kwamba mambo yote alikuwa anasema yalikuwa uongo. Unaona? Kwa hivyo uongozi wote ule, uwe ni uongozi wa taifa, uwe ni waziri, uwe ni mbunge na unakosolewa na mtu wa eneo bunge lako, lazima ufungue akili yako, kwa sababu yule mtu ambaye ni mkosoaji, ukiona na ujasiri, inamaanisha pia ako na watu pale ground ambao wanaamini sauti yake. Kwa hivyo it's not like a lone voice. Kuna wale watu ambao wanamwamini, ako na is a credible activist and critic, na watu wanajua huyu akisema kitu lazima ni ukweli. Unaona? Kulikuwa na watu ambao tunajua tangu zamani, hata katika mataifa, ukiona mtu ametuma tweet ama amepost kitu Facebook, ujue kuna kaukweli, watu wengi wanasikiza, hata kama sio mtu ati yako ndani ya serikali. Kwa hivyo wakati unapata mtu ambaye ni mkosoaji na anasema jambo, ni muhimu kama kiongozi ama viongozi kutazama yale mambo na kuweza kutatua na kuhakikisha kwamba kila kitu inakuwa sawa. Lakini mauaji sio jambo mzuri.
Wakosoaji wanapitia wakati mgumu kwa sasa hivi. Wewe ni mmoja ambao unawakilisha mahakamani baadhi ya wakosoaji ambao Wanafikishwa mahakamani kwa makosa mengine. Hata wewe wakili ukisoma kwanza unacheka kwa sababu unajua haya makosa mengine siyo ya kweli na ndio waliowekewa wakifikishwa mahakamani.
Naam. Naam.
Mwingine amekamatwa jana akiwa hospitalini na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Ameachiliwa na bondi ya polisi ya shilingi 10,000 kwa madai kwamba alitoa vurugu katika ofisi ya waziri wa afya. Wakosoaji kama hawa wanajipata wapi tunapoelekea mbele, na katika taifa kama hili tunaliweka wapi ikiwa wakosoaji hawatakuwa na nafasi ya kusema madhila wanaopitia katika taifa hili?
Kwanza kabisa wakipelekwa kotini wanashutumiwa kwa vitu vipuzi, kipuzi sana. Ndio maana kila siku, kila uchao yule ambaye anawakilisha serikali anaanguka, sababu zile charge wanaleta kotini ambazo haziwezi simama, waelewa? Kama yule mwanadada ameshikwa jana, wakisema alileta vurugu katika ofisi ya waziri. Ile si ofisi ya waziri, ni ofisi ya Wakenya. Ofisi ile anaweza ingia kila uchao akitaka kuingia, na akisema mambo hayafanyiki vizuri ni kwa sababu wanaumia. Na ni ukweli, kama watu wanaumia unasikiza. Isiwe tu kuna serikali ambayo inapenda tu kusifiwa, inapenda tu kuimbiwa. Kuna wale ambao kazi yao ni kuwasifia na kuwaimbia na ni wanasiasa. Na ukisikia kila uchao wanamuimbia rais, wanamsifu. Kuna sifa zingine hata ningekuwa mimi singetaka, sababu ni za uongo. Unaelewa? Mtu anakuweka katika level moja karibu na Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Hiyo ni makosa. Ifike mahali ukikashifiwa ama ukikosolewa, sikiza, kwa sababu vile amesema kwa kila kukosolewa kuna ukweli. Unaweza ona ni upuzi ama ni kelele, lakini ukisikiza vizuri kuna ukweli. Watu wakisema uchumi haiko sawa, tunaumia, lakini wewe unasema uchumi tumeweza kusimamisha, uchumi uko sawa. Jiulize, mbona anasema haiko sawa? Kwa nini? Mtu akisema SHA vile, kuna wale wamepata matibabu, kuna wale ambao bado kuna shida. Jiulize kwa nini kuna shida. Watu wakisema ya kuwa wanafunzi wanashindwa kwenda shule, kuna shida gani? Unaelewa? Upende kusikiza. Tuliambiwa yeye ni rais wa kusikiza, lakini vile tumeona lazima kuwe na vurugu ndo anasikiza. Lazima daktari waandamane ndo awalipe. Lazima watu waende barabarani, finance bill itolewe. Hey, hatuwezi ishi vile. Unaelewa? Kwa sababu inakaa ni kama tuko katika ile uhusiano toxic. Unaelewa? Ni kama ni uhusiano ambao lazima tupigane ndo tuelewane. Serikali unajua inafanya kazi kwa niaba ya Wakenya. Serikali inafuata katiba, na hii katiba iliwekwa na Wakenya ndio iweze kuongoza serikali, ama wale ambao wamepigiwa kura. Hawafanyi kazi vile vile wao wanataka, ni vile ambavyo wananchi wanataka. Sasa ikifika mahali ya kwamba inakuwa lazima serikali inataka kufanya shughuli fulani na Wakenya hawataki, inakuwa lazima mpende msipende. Ndio maana unajiuliza mbona tunapigana? Mnapigana kwa sababu watu hawa wanasema mnatulazimisha kitu ambacho hatutaki, hamsikizi. Unaona? Na kukosolewa si vibaya kukosolewa. Kama vile ndugu yetu yule ambaye ameuliwa kule Molo, vile ambavyo umesema anaitwa rais wa Molo, kumaanisha kuna umaarufu fulani. Kuna zile vitu ambazo walikuwa wanapigania watu wa Molo wanahisi ni kweli, kwa sababu labda mambo fulani inawadhuru. Sasa ifike mahali mtu anatetea watu wa Molo, ifike lazima muue. Sasa yule ambaye amemuua tunaomba ujasusi watafute watuambie, sababu familia yake sasa inalia, bibi yake na watoto wake. Itakuwa alikuwa anatetea watu wa Molo, amuuliwa. Na huwezi uwa mtu kwa sababu ya kukosoa.
Unadhani serikali inafeli wapi, hususan tukifungamanisha na mahali ambapo sasa hivi Douglas Kanja anatakiwa kufika mahakamani kujieleza hawa Mlolongo, jamaa wanne wa Mlolongo wako wapi? Huyu aliyeuliwa pia hawajatoa taarifa ambayo imeshiba, taarifa ambayo ukiangalia wewe mwenyewe unaweza sema kweli huyu Odhiambo aliuliwa kwa masuala haya na haya, ama polisi wameanzisha uchunguzi, wamefika hapa na pale. Unadhani Kanja atajipata katika makosa haya kila kuchao kwa nini?
Kwanza kabisa kwa sababu wameweka nta masikioni, hawasikii. Alafu kitu cha pili, hawafuati katiba. Yeye si wa kwanza. Yule ambaye alikuwa Masengeli pia alikuwa vile vile. Ilifika mpaka pale ambapo alikuwa hahukumiwi, sasa aende ndani ndo hakuja kotini. Unajua ni ile kudharau katiba. Kwa sababu wengi wa hawa ambao wanatuongoza akiwa rais na wenzake wote ni watu ambao walikuwa wakati wa KANU. Katiba ile wanajua ni ile. Katiba hii kidogo inawachenga kwa sababu wanahisi ni kama ni inconvenience. Unaelewa? Lakini haifai kwa vile. Sasa wewe ni mkuu wa polisi. Kazi yako ni law and order, kufuata katiba. Sasa kama wewe huwezi kufuata katiba, mimi ndo nifuate? Kama wewe ukituna mahakama huwezi enda, lakini mimi kesho mkinishika mnipeleke korokoroni alafu mseme niende mahakamani niende, lakini wewe huwezi kuja. Ifike mahali kwa sababu kiburi ni kubwa. Unajua hakuna yule ambaye ako juu ya katiba. Ndio shida ambayo tunayo. Tukisema hivi kidogo wanasema oh, mnapiga seti. Si kupiga, ni vile ambavyo mnakataa kufuata sheria. Sheria haiwezi kuwa ya watu fulani Na watu wengine wako juu ya sheria. Kila mtu lazima ajue ako chini ya katiba, na kama mtu ameitwa mahakamani, unaenda mahakamani, haitakurudisha hadhi kwa sababu umeitwa mahakamani, wewe ni mkuu wa polisi. Haimaanishi umekuwa mtu mdogo, kwa sababu ndio ni mtu mdogo chini ya katiba, wewe ni mtu mdogo, unaelewa? Ni vile wamekataa kukubali hiyo. Wale watakubali hiyo ndio watakuwa na shida hii ambayo kila siku kila mtu akiitwa awe. Ukumbuke pia pale Matiang'i alipokuwa ni waziri, aliitwa mahakamani, hakuwa anaenda. Kuna zile court orders ambazo alikataa hata bunge, unaelewa?
Hata bunge, kuna baadhi ya vikao vya bunge.
Kwa sababu mtu anahisi yeye ni mkubwa sana na hakuna yule mtu ambaye ni mkubwa dhidi ya katiba. Ni kwa sababu ya ile kasumba ya ile katiba ya awali bado wanaishi kule, lakini pale ambapo kuna yule ambaye atapelekwa korokoroni ndio watajua utamu wa katiba.
Kanja na Mohamed Amin wametakiwa kurudi tena mahakamani. Hii ni mara kama ya nne sasa hivi. Chacha Mwita anawaita wafike mahakamani mwake, lakini wamekuwa wakikaidi maagizo haya. Wiki hii tumemwona kidogo akilegeza msimamo akisema nitawazia kufika, lakini tena kukatolewa kwamba agizo kwamba wewe ndio usifike haina neno, lakini sasa wamesisitizwa wafike. Hii ni jambo ambalo halijakuwa kwa Kanja peke yake, tumeliona kwa Koome, tumeliona pia kwa viongozi wengine ambao wamekuwa katika mamlaka haya ya ukuu wa maafisa wa polisi. Kwa nini wanajipata katika hali ngumu kama hii ya kutakiwa kufika mahakamani na wao wanahisi kwamba hawawezi kufika? Vipi watajikwamua kwenye minyororo hiyo?
Kama vile Nur amesema, ile orientation ya uongozi ambayo tuko nayo ni ile ambayo mtu akiwa mkubwa hataki kuwajibika. Na nadhani tukianza kuset hiyo precedent ya kutotaka kuwajibika kama viongozi, hasa kwa katiba na katika sheria ya taifa, basi huenda kidogo kama taifa tukawa na changamoto, kwa sababu tunaanza kujenga misingi ya ukaidi wa sheria na utovu wa nidhamu katika jamii, kwa sababu viongozi wanafaa kuwa vielekezo, kielelezo kwa vijana na wengine ambao wanaongoza. Kwa hivyo wakati wananchi wanaona, vijana wanaona, watoto wanaona kwamba viongozi hawafuati sheria, na mnawafunza, mnawaambia lazima tutii katiba, katiba, nobody's above the law, kidogo tutakuja kuwa na changamoto. Kwa hivyo mimi sioni kwamba kufika kwao mahakamani itawashusha hadhi yao kama viongozi. In fact, ita reinforce ile ambayo wanasema kwa kinywa. Ikiwa wanasema wao na wanatii sheria na wanapigania kulinda haki na sheria, kuja kwao mahakamani itasaidia kujenga credibility yao kama viongozi, hasa wale ambao wanahusika katika the legal justice system kuhusika. Kwa hivyo hao wakifika pale, hadhi yao kama viongozi itaweza kujengeka, sio kwamba itashushwa.
Niko na dakika 6 ambazo nataka tuelekee Marekani sasa hivi. Marekani iko na rais wa 47. Nataka nianze na wewe Chakara. Kumekuwa na mageuzi makubwa katika siku chache tano hizi ambazo ameingia mamlakani. Executive orders zinatoka baada ya moja tu baada ya nyingine, maagizo ya utendaji yanatoka kama maji vile katika ikulu ya White House kule. Una matumaini na uongozi wa Donald Trump katika awamu yake ya pili, na leo tumeona pia anataka kuongeza awe katika awamu ya tatu.
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi kwamba uongozi wa Donald Trump mimi niko na tumaini nayo, kwa sababu kuna kitu hapa ambayo nilikuwa nimezungumzia kidogo hapo mbeleni mwaka uliopita. Wakati Trump alikuwa rais awamu ya 45, awamu ya tamu yake ya kwanza, alikuwa yeye pamoja na rais wetu
Alistaafu.
aliyestaafu Uhuru, walikuwa wanawake kwa ile ambayo inaitwa Free Trade Agreement, FTA. Na nikasema kwamba katika bara la Afrika ni taifa moja tu peke yake kuna FTA na Amerika, na hiyo ni taifa ya Morocco. Katika Sub-Sahara Africa hakuna. Kwa hivyo walikuwa na wako hiyo Free Trade Agreement ambayo Ingetufaidi sana kuliko ile ambayo Biden amekuwa akifanya nayo kazi, alikuwa na propose. Wakati Trump alitoka, Biden alikuja akatoa hii akaiweka kando, akaanza kuunda yake ambayo Rais Ruto alienda huko akanibu. Lakini hii free trade agreement it's better kwa sababu iko entrenched in the law, inapitishwa Congress. Kwa hivyo hata ijalishi rais mgani atakuja, hata kama apendi Kenya hawezi kuifutilia kwa sababu ni kama ni sheria. Kwa hivyo Trump alikuwa na maono mazuri, walikuwa anataka kutumia hiyo kama model for Sub-Sahara Africa. Ingetufaidi sana sisi, na mimi naamini kwamba rais na serikali ya Kenya ikifuatilia hiyo ku pick from where they left itakuja kutufaidi sana, kwa sababu wawekezaji kutoka maeneo haya ya Afrika Mashariki hata kanda hii kusini watakuja kuwekeza hapa, kwa sababu wale ambao watataka ku access American market kubenefit hiyo kwa hiyo free trade agreement itabidi wakuje hapa. Kwa hivyo itatufaidi sisi in terms of kazi. Kwa hivyo mi naamini kwamba uongozi wa Rais Trump itakuja kutusaidia sana, hata kasumba ya viongozi wengi Afrika itakuja kubadilika.
Kwa dakika mbili hivi, Nurdin, nawe unahisi vipi uongozi wa awamu ya 47?
Hapo kasumba, wacha nichukue kutoka hapo, kwa sababu viongozi wa Afrika wako na kasumba mbaya. Kila siku ni kungoja kusaidiwa, kusaidiwa, na amesema ya kuwa hatatumia pesa ya Waamerika mahali hakuna mazao, waelewa? Ndio maana amejitoa katika ile World Health Organization na ile Paris Agreement. Sasa sijui zile miti zetu bilioni 15 kama zitakwisha, tutajua, lakini ujue ukiangalia kuna vile ambavyo amejibeba kuonyesha kwamba anajali nchi yake, America first, hivyo ndo wanasema. Sasa tungekuwa marais wa Afrika wanafaa waombe hiyo. Unajiangalia, mbona nisiende katika meza ile naenda kufanya ile negotiations naye? Na mimi nimesema ni kama Kenya tunataka vitu fulani, zile zako kama unataka tupe hizi ndio wewe upate zako, sababu yeye amesema ndio hawawezi kufanya biashara na mtu yoyote, lazima kile ambacho wao wanataka wapate. Hata sisi tunafaa tuweke miguu chini tuseme lazima tupate mambo kama haya. Ukumbuke hizo executive orders umesema aliahidi zote amezifanya. Ya mwisho jana alikuwa anafanya kina JFK, RFK na Martin Luther. Ametoa zile assassination, amedeclassify. Hapa Kenya mpaka leo tunafanyaga uchunguzi, ujasusi, tunamaliza rekodi inawekwa mahali. Tuna yule ambaye alikuwa mkuu wa majeshi, hatujui ilienda vipi. Miezi 6 iliisha. Hatujui mpaka leo. Na hiyo nikisema sisemi kwa ubaya, ni kwa sababu kijana wake ni rafiki yangu. Ni vizuri mambo kama yajulikane, lakini hatuwezi jua. Tuko na TJRC report never implemented, Ndung'u report never implemented, lakini kila uchao tunadanganyana. Sasa marais wa Afrika waombe vile ambavyo Trump anaendesha nchi yake. Hatumaanishi ni mzuri sana, lakini kuna vitu ambavyo unaweza chukua kutoka kwake.
Asanteni sana, nitachukua hiyo kauli ya Trump kama ndio kauli yenu ya mwisho. Nikushukuru Make Chakara kwa kutenga wasaa wako wa muda kutoka St Paul kuja hapa kuja kutueleza masuala haya, vile vile kutoa wasaa wako kutoka mahakamani Nurdin Kagai kuja kutufunza na vile vile kutupatia muonekano wako ambavyo unaangalia masuala ya kisiasa ambavyo yanajiri.
Asante.
Nashukuru sana hawa wachanganuzi wangu, na pia nikushukuru mtazamaji kwa kutenga jicho lako na sikio lako kutazama kitengo hichi. Nataka nipate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ikiwemo kurudi kule Kwale kusikia kile ambacho waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen atakuwa